Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, sasa mambo yanavyoonekana ni kwamba huenda mwaka wa 2027 Rais William Ruto akajipata kona mbaya na huenda akatumwa nyumbani. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati ni kupatia sababu kuu ambazo huenda zikamfanya Rais William Ruto aweze kupoteza kiti cha urais mwaka wa 2027, na ambapo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye tayari amejitangaza kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, sasa anapigiwa upato mkubwa wa kuweza kumshinda Rais William Ruto ifikiapo mwaka wa 2027. Mtazamaji, ni ukweli kwamba huenda Kalonzo Musyoka akamshinda Rais William Ruto. Sababu ya kwanza ambayo inamfanya Kalonzo Musyoka kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumshinda Ruto ni kwamba Kalonzo Musyoka endapo tu atakuwa anaungwa mkono na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua akaweza kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na huenda Rigathi Gachagua akaweza kumuunga mkono Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, jambo ambalo wengi wanasema kwamba endapo tu Kalonzo basi atafanya kazi na Rigathi Gachagua, hiyo ni hakika kwamba huenda Mheshimiwa Rigathi Gachagua akaweza kukusanya kura za eneo la Mlima Kenya, na wakazi wa eneo la Mlima Kenya huenda wakampigia kura Kalonzo Musyoka kuwa rais wa taifa la Kenya. Na ambapo tunajua vizuri kwamba baada ya Raila Amolo Odinga kukubali kushirikiana na Rais William Ruto, sasa ameweza kuleta mfurugu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo viongozi hao wanaonekana kuzozana chini ya maji, na ambapo sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Mheshimiwa Rigathi Gachagua ifikiapo mwaka 2027 huenda Ruto akakosa kumteua Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza, na hilo huenda likachangia pakubwa Rigathi Gachagua kuweza kufanya kazi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na jambo lingine ambalo pia huenda likamfanya Rais William Ruto akaweza kupoteza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027 ni kwamba endapo tu kinara wa Azimio la Umoja ama kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga endapo tu ataweza kupoteza nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, huenda Raila Amolo Odinga akaweza kurejea kwenye siasa tena za mwaka 2027 na hata huenda akatangaza kuweza kuwania tena kiti cha urais. Na hata kama Raila atatangaza kuwania nafasi hiyo, basi wakazi wa eneo la Nyanza wataweza kubadilisha mbinu yao ya kisiasa, na ambapo sasa watasema kwamba ni kama Ruto na Uhuru Kenyatta wameweza kumdanganya na waweza kumtumia vibaya yule ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na sasa wakazi wa eneo la Nyanza huenda wakampigia kura Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na kando na hiyo, vile vile sababu nyingine ambayo huenda ikamfanya Kalonzo Musyoka kuweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kumshinda Rais William Ruto ni kuhusiana na ushirikiano wa Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga, ambapo baada tu ya Rais William Ruto kuweza kutangaza kwamba anafanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga, sasa baadhi ya Wakenya wamekosa imani na serikali ya Kenya Kwanza, ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kuteua baadhi ya mawaziri kutoka upande wa ODM, ambapo viongozi wengi tu ama Wakenya wanasema kwamba serikali ni serikali ya tamaa ambayo imeweza kuwachukua viongozi wa kisiasa ambao wanapewa nyadhifa mbalimbali serikalini wakati ambapo wananchi wanaumia, na hilo huenda likachangia pakubwa Wakenya wakampigia kura Kalonzo Musyoka kwa lengo tu la kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka ana uwezo mkubwa kuweza kumwondoa Ruto mamlakani ama unafikiria kwamba bado kuna kibarua? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.